Upate kuamkua.
Asante Mheshimiwa Gavana. Ndugu zangu wa Lamu, hamjambo? Hamjambo tena kwetu? Mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo kuja kujumuika na familia na watu wa Mpeketoni kutoa rambirambi zetu na kuomboleza ndugu yetu mwenzetu Bwana Raphael Munyu ambaye alituacha. Leo tuko hapa kwa maombolezi, hatuko hapa kwa mambo mengi. Na tuko hapa kutoa pole kwa familia na wale wote watu wa Lamu ambao wamepatikana na msiba huu. Huu ni msiba wetu sote, na pia Bwana Raphael alikuwa ni kiongozi aliyekuwa habagui wala hachagui, anafanya kazi na mtu yoyote. Mimi mwenyewe tumewahi kuinteract mara kadhaa na sikumuona ubaya wake wowote. Ni mtu niliona tunaweza kufanya kazi popote na kwa njia yoyote. Kwa hivyo tuna masikitiko alituacha. Tunamwombea Mungu amfariji, amweke pahala pema kule ameenda. Sisi Waislamu tunasema ni kwa Mungu tumetoka na kwake tutaregea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo sisi naomba familia yake Mama Stella na watoto wake na family, Mungu awape uvumilivu, awape imani ya kuweza kulea familia yako hata kama mzee ameenda, upate hiyo nguvu ya kulea family. Mimi nikimalizia, nimeshukuru sana, nimemwona Mheshimiwa Gachagua yuko hapa. Nina ombi langu moja kwake. Mheshimiwa, tunafurahi sana sisi Lamu, usalama umeimarika, tunashukuru Mungu. Lakini tunaomba kitu kimoja. Katika hizi roadblock kuna majibwa ambao yale majibwa kikwetu Kiislamu ni makosa sana ukitegemewa na jibwa ama mzigo wako ufunguliwe unuswe na majibwa. Mheshimiwa Gachagua, tuko tayari kuvurugwa sisi, tunakorogwa na maskari ndani na nje, tuondosheeni majibwa. Majibwa hatutaki kwa roadblock. Sisi Waislamu tunaomba mtuheshimu hata sisi dini yetu. Majibwa yaondoke, tufanyiwe search kwa njia yoyote, lakini hatutaki majibwa. Asanteni sana.